Naibu Rais Rigathi Gachagua amewataka vijana kuwa waangalifu dhidi ya wanaowashawishi kusajiliwa katika kundi haramu la Mungiki. Na akizungumza nyumbani kwake Mathira katika kaunti ya Nyeri alipoalika zaidi ya vijana 8,000 kusherehekea Krismasi, Rigathi alisema kuwa serikali haitaruhusu kuibuka upya kwa kundi hilo, huku akionya kwamba hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wale wanaojaribu kufufua Mungiki, kundi lililopigwa marufuku. Rigathi pia aliwaonya vijana dhidi ya uraibu wa pombe na dawa za kulevya.
Walikuwa wamejaribu kuamuka. Yule kiongozi wao alikuwa anapakwa mafuta, anapelekwa kwa TV, anawekwa 3P suit, anapakwa powder, ati ndio tuweze kukubali yeye kama kiongozi. Na mimi niseme, ningetaka kuuliza vijana wetu hapa, msikuje kuingizwa kwa hizo vikundi haramu ambaye ni ya kukeuka sheria, ni ya kuja kufanya madhara kwa wamama wetu na wafanyabiashara wetu. I want to ask our young people not to allow themselves to be misused